Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika milki yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mal insanu illa bidini, hakuwa mwanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya dini yake. Hakupata sharafu mwanadamu, hakupata izzi mwanadamu isipokuwa ni katika kuutumikia Uislamu wake na katika kuutetea Uislamu wake. Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu yuwasema katika maneno yake, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami, sisi ni watu ambao kwamba Allah ametupa izz, Allah ametupa sharaf, sio kwa kitu chengine isipokuwa kwa Uislamu. Mahma btaghaina alizzata lighairihi, namna gani tutakapoitafuta sharafu yetu na izzi yetu kwa kisichokuwa cha Uislamu, adallana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, usiache kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukajitegemeza kwa nasaba. Babangu mimi ni katika kabila tukufu, haitakusaidia. Babangu mimi ni ustadhi, haitakusaidia. Mamangu mimi ni ustadhati, haitakusaidia. Laisa alfata man qala kana abi, mtu sio yule mwenye kusema babangu ni kadha, mamangu ni kadha. Innal fata, mtu wa kweli ni yule mwenye kusema ha ana dha, mimi ni kadha wa kadha. Faqad rafaa alislamu Salmana Faris, hakika ulimpa daraja, ulimpa sharaf Salmanul Faris, ni katika watu wenye kuabudu moto, lakini alipomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ukampa sharaf, Uislamu ukampa izz. Waqad wadaa shirku sharifa Aba Lahabin, na hakika ulimweka chini mtukufu wa kabila Abu Lahab, ni katika ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah hakulitizama hilo. Tunapoisoma Suratul Lahab au Suratul Masad, Allah anatuambia tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalata alhatabin fi jidiha hablum min masad. Hizi aya zote au sura yote hii inamueleza Abu Lahabi katika kumwonyesha kwamba amepata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameangamia yeye na familia yake. Allah hakuangalia ametoka katika kabila tukufu, Allah hakutizama kwamba ni katika familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umejifunza nini kipenzi mtukufu mtazamaji katika maneno kama haya? Ucha Mungu ndio utakaokusaidia kuitetea dini yako, ndio kutakako kusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.